Hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii ya Mtume wa Ajabu. Leo hii nimeweza kufikishwa mpaka katika eneo hili ili niweze kusaidia watu. Watu wangu, nimeweza kupokea simu na simu hiyo imeweza kunihuzunisha sana, na leo hii nimeamua nifike mpaka eneo hii ili niweze kuitoa kazi ya Mwenyezi Mungu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Katikati ya wajane hakuna Mungu kama wewe Baba, ila kama wewe Bwana, kama wewe Masia. Watu wangu, ni hapa tumefika. Kama wewe Bwana, kama wewe Baba, wewe Bwana. Mambo, mko poa? Mko salama? Mambo, mko poa? Mnacheza? Nani wako nyumbani? Mama ndo wako nyumbani? Wako ndani? Haya. Odi.
Karibu pasta.
Odi.
Karibu.
Yes.
Karibu pasta. Huyu mama wangu huyu ni mgonjwa.
Habari yako?
Mzuri.
Yes, uko salama?
Tuko salama lakini mama hapa ni mgonjwa, anaumwa na mgongo.
Nitaweza kukuwekea kitu ya sauti ili tuweze kukusikia vizuri. Naam. Mimi nashukuru nimeweza kufika salama, na ingawaje kidogo nilikuwa nimepotea, lakini nikaulizia nikaambiwa. Yes. Sasa tutaenda kwa ufupi, utaweza kunieleza shida ni nini, maana naona kama mama ni mgonjwa.
Mama ni mgonjwa, anasema anaumwa na mgongo, haezi amuka.
Naam. Ndio.
Ndio huyu amelala hapa, ningeomba hata uweze ukamwombe yako.
Naam.
At least Mungu apitie ndani akaweza kupona.
Kweli.
Nimejaribu kwa mahospitali imeshindikana.
Imeshindikana.
Sasa najua kwa Mungu kila kitu inawezekana.
Ndio.
Na mama akuwe na imani, kila kitu itawezekana kwa Mungu.
Naam. Ameweza kukaa hivi muda gani?
Amechukua kama miaka 2 kama amelala tu chini.
Miaka 2. Na shida ilikuwa ni gani?
Shida alienda kwa shamba. Sasa kutoka kwa shamba ndio akakuja tu akaanza kusema mgongo inamuuma.
Naam.
Na ndio hapo akabakia bakia tu hapo.
Pole sana. Unajua mara mingi unapoona shida kama hizi na ukijaribu hospitali na itokei, inaweza kuwa ni nguvu za giza. Maana unajua wapo watu wenye wanaweza kuweza kurudishana nyuma katika nguvu za giza. Lakini msikuwe na wasiwasi, maana unapoweza kuona mtume wa ajabu amefika katika nyumba yako, taweza kukuombea na Mwenyezi Mungu atatenda kazi yake.
Nimejua Mungu atatenda.
Naam.
Tumejaribu kwa mahospitali imeshindikana.
Ndio.
Sasa venye nimesikia mtumishi wa Mungu anakuja, nikaambia mama ukuwe na imani. Mtumishi anapokuweka tu mkono hivi na unapona.
Ndio. Ni sawa mama. Sisi tutashukuru maana imani yako itakuponya.
Asante.
Siku zote hata kwa Biblia iliandikwa, heri wale wanaoona, heri wale waaminiao pasipo kuona. Nawe Mwenyezi Mungu ataweza kushuka ndani hapa na ataweka uponyaji katika nyumba hii.
Amen.
Ningependa tuweze kuamini tunapoenda kumweka mama katika maombi.
Amen.
Na leo hii mama ataamuka na ataweza kuzungumza.
Amen. Amen.
Haijalishi imechukua muda kiasi gani, haijalishi imechukua miaka ngapi.
Amen.
Kwa Mungu uponyaji lazima aweze kuupata.
Amen.
Baba mfalme wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyetupa uhai, Tunamwombea mama huyu, Mwenyezi Mungu aweze kuamka. Baba, imani yao iweze kuwaponya, maana wewe ndo uliyesema mwenyewe, heri wale waaminiao pasipo kuona.
Amen. Ndio.
Baba, umeweza kutunza imani yao na wakaamini ya kwamba nitakapofika katika nyumba hii nitaacha uponyaji.
Ndio.
Nawe Mwenyezi Mungu umenipa kibali cha kuweza kutoa uponyaji katika mama huyu.
Ndio.
Baba, ninaomba msaidie Baba, shida yake ya mgongo iweze kupona.
Ndio.
Baba, ondoa visirani na laana. Baba, ondoa nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Baba, ondoa Baba visirani. Baba, ondoa uchawi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, kupitia kwako Mwenyezi Mungu, kupitia mtume wa ajabu, Baba, wacha maajabu yako katika nyumba hii.
Ndio. Ndio Yesu.
Baba, wacha miujiza yako katika nyumba hii.
Ndio Baba.
Atakapoamka siku hii ya leo, shangwe na nderemo tuache kwako, sifa na utukufu irudi kwako, maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu mwenye nguvu kama zako.
Ndio. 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 Ndio.
Baba, tunaomba leta uponyaji katika boma hii, leta mafanikio katika boma hii, maana wewe ndiyo muweza.
Leta. Leta. Ndio.
Baba, angalia nguvu za giza zimeweza kumwandama mama huyu, nguvu za giza zimeweza kumlaza mama huyu chini.
Ndio. Ndio.
Baba, ninaomba siku hii ya leo, Baba, muamshe katika kiti hichi.
Ndio. Ndio.
Baba, ameweza kukaa zaidi ya miaka moja mbili.
Ndio.
Baba, ninaomba leo hii wacha uponyaji ipatikane kwako, maana imani yako ameweka.
Leta.
Jehova, ninaomba mfungue Mwenyezi Mungu, fungua visirani vyote, fungua mapepo yote, fungua uchawi wote, fungua mwili wake Mwenyezi Mungu, mpe nguvu tena, amke Baba aweze kurudi kwa shamba.
Ndio. Fungua. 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 Fungua Yesu. Mpe. Ndio.
Wale wachawi wote waliomroga Baba waweze kuona aibu, Baba waweze kuona aibu, maana wewe umeamka na watu wako, wewe unaamka na watu wako, wewe unapambania wote, maskini na tajiri.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu, ninaomba msaidie. Mwenyezi Mungu, ninaomba mbariki.
Msaidie Yesu.
Baba, ninaomba kupitia mafuta yako ya mtume wa ajabu, Baba, leo hii maajabu iweze kubaki hapa, aweze kuamka tena, aweze kufanya kazi zake kama kawaida.
Mbariki Baba. Ndio. Ndio Yesu. Amke. Ndio.
Baba, na umlinde na damu yako, umlinde Mwenyezi Mungu.
Ndio Yesu.
Hata yeyote akijaribu kukuja kumroga tena, basi mrudie yeye.
Ndio. Ndio Yesu.
Ninamtakasa katika mafuta yako ya mtume wa ajabu, ni katika jina lako ninaomba nikiamini.
Amen.
Nataka niende nichukue mafuta mtume wa ajabu.
Asante. Chukua.
Tuweza kumpaka mafuta mtume wa ajabu.
Yes.
Mafuta haya yako na nguvu, itaweza kumsaidia na kumponyesha.
Ndio Yesu.
Ndio.
Jikaze tu utapona mama, kuwa na imani.
Naam.
Kuwa na imani.
Ndio. Director, utaweza kusonga.
Imani yako ikuponye.
Ndio, hizi ni visirani na hizi ni majini zitaweza kuondoka.
Imani yako ikuponye.
Baba, leta nguvu katika mwili hii. Baba, ondoa visirani Jehova.
Ondoa Yesu.
Baba, ondoa mapepo Jehova.
Ondoa Jehova.
Baba, ondoa uchawi huo Jehova.
Ondoa.
Baba, ondoa visirani hivyo Jehova.
Ondoa.
Baba, ondoa majini haya Jehova aliyoweza kuwekwa ndani yake.
Ondoa Yesu.
Baba, ninakuomba katika jina lako, katika nguvu yako, katika mkono wako, kupitia mafuta mtume wa ajabu, mama huyu ataweza kuamuka, mama huyu atatembea tena.
Jina la Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio.
Ni kwa jina lako ninaomba nikiamini.
Amen. Asante Yesu.
Naam. Mama, visirani vimeweza kuondoka katika jina lake Mwenyezi Mungu. Ndio. Amen. Amen.
Amepona.
Amen.
Amepona katika jina la Yesu.
Ndio.
Amepona. Mama, unasikia aje?
Naam.
Taka maji ya kunywa.
Mletea mama maji.
Maji ya kunywa.
Naam.
Nasikia kiu.
Ulikuwa umeweza kufungwa na nguvu za giza.
Taka maji.
Amen. Amen. Nguvu za giza hazina uwezo katika Mwenyezi Mungu. Naam.
Asante.
Naam.
Asante watumishi wa Mungu.
Pole sana mama. Pole sana.
Asante.
Ulikuwa umeweza kufungwa na nguvu za kichawi. Pole sana. Ni kama kijiji hichi watu wanaweza kutumia nguvu za giza sana.
Huku kwanza wachawi ni wengi sana. Hata wakiona umepanda mahindi inaenea inaenea wanakuroga. Wanataka tuishi tu na njaa.
Pole.
Lakini venye Pasta amefika hapa, najua uponyaji imeshika kila mahali.
Ndio, Mapepo imeshaenda.
Mapepo imeshaenda.
Mama, utajaribu kuamka, usikuwe na wasiwasi. Ndio, nitakusaidia tu kidogo. Naam.
Ah.
Ndio, amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio. Sasa mimi kwa sababu ya wakati nitabidi niweze kuwaacha. Mama, uponyaji umeupata na usikuwe na wasiwasi tena, na nguvu hizo haziwezi rudi tena ndani yako, maana upo na damu ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Imeweza kukutawala. Nitaweza kuomba na tuweze kuondoka.
Amina.
Tutashikana mikono. Baba Mwenyezi Mungu, wacha baraka katika nyumba hii, wacha uzima katika nyumba hii. Baba, nguvu hizi za giza katika eneo hizi isiweze kutawala iboma.
Yes.
Baba, isiweze kutawala watu wako, maana watu hawa wameweka imani kwako Mwenyezi Mungu, bali hawajaweka imani kwa nguvu za kichawi.
Shindwe. Baba.
Baba, ninakuomba, linda watu hawa, linda familia hii, linda maisha zao, linda mioyo zao.
Linda. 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 Linda.
Baba, uweze kuwaweka mahali kwako.
Baba.
Mwenyezi Mungu, tunaomba tukiamini, nitakapoondoka katika boma hii, Baba, leta mafanikio, leta furaha, leta amani, leta ushindi.
Yes. Leta. Leta. Leta.
Ni kwa jina lako naomba tukiamini.
Amina. Asante Yesu.
Naam. Mimi nitaweza, utanisaidia na hii mama. Ni sawa. Mimi nitaweza kuwaacha, uponyaji mmeweza kuupata. Muendelee kuomba kila siku na muamini Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndio mtenda wa kila kitu, Mungu ndio muweza. Amen. Ni sawa, mbaki salama.
Amen. Pia wewe nawe.
Ah, karibu. Amen. Watu wangu, Mwenyezi Mungu anatenda kazi yake. Amen. Hii area ni kama watu wanajaribu sana kuroga watu. Mama kama huyo mzee wameweza kumweka hadi uchawi akae kwa nyumba. Hey. Hey, hey. Lakini hawana nguvu tena, maana Mwenyezi Mungu ndio muweza. Mwenyezi Mungu siku zote ndiye ako na nguvu kuliko kila mtu. Hawataweza kupambana na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kupitia mtume wa ajabu watu wataweza kupata mafanikio tena na wataweza kuamini tena. Wataweza kulinda wote wenye wanaamini kwake Mwenyezi Mungu. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.